Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, ni kipindi kingine leo tunapenda tutoe majibu kwa baadhi ya Waislamu na shukrani wengine ambao wamekuwa wakinitumia kwenye simu yangu kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi kutokana na yale walikuwa wakiyaumwa na yakiwapata. Nianzie hapo kwanza nimjibu kijana. Huyu kijana amecomment anasema mimi ni Muislamu. No, tuanze na huyu anasema Allah kampa jina nani?
Na nikampa jina Allah.
Hilo swali ndugu yangu usituulize, ni maswali ya kufuru hayo. Tena kufuru mbaya sana. Kamuombe msamaha Mwenyezi Mungu, usipende kuuliza maswali yanayokupelekea wewe kuwa kafiri. Ni sana kumwambia mtu kwamba nani kamwambia Mungu atuambie tusizini. Ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo siwezi mimi nikajibu maswali ya kipuzi kama unaita ya kipuzi. Swali lingine ndugu yetu anasema acha zihaka wewe, kwa nini unasema maswali mengine hayana mantiki?
Hayana mantiki.
Naam, hayana mantiki ndio. Hata zama za Mtume kuna wahuni walikuwa wakimhoji Mtume maswali ya kihuni. Kwa hiyo nazungumza kwamba maswali hayana maana. Kwani hakuna vitu visivyokuwa na maana? Unaweza kukuuliza mtu kitu kisichokuwa na maana? Na ndio maana nimesema maswali mengine hayana maana. Kwa sababu swali linaloulizwa na mtu mwenye akili, mtu msomi, hata asiwe msomi, awe na mwongozo tu wa kiakili za kibinadamu, wallahi utaliona kwamba hili ni swali na utalijibu swali. Sasa kuna mtu anakuuliza swali ambalo halina hata maana. Ndio kama lile nimekujibu kwamba mtu anasema Uislamu sio pesa, huyo mtu ana akili sawa sawa? Wakati Uislamu nataka watu tuwe na pesa, tuwe na maisha, tupate ngome madhubuti ya kujilinda, kujidefense na Uislamu wetu. Wewe kwa akili yako unasema kwamba Uislamu sio pesa. Sasa uone kwamba wewe huna maana, sababu hata asiyekuwa Muislamu anakuona wewe ni zuzu. Hata asiyekuwa Muislamu, na Mungu kwa sifa Waislamu ni watu wenye akili. Sasa kama yani hata asiyekuwa Muislamu anakuona wewe ni zuzu, kwa sababu pesa ndio hitimisho wa mambo yote. Ili mtoto wako asome uwe na pesa, ili wewe uende unakotaka uwe na pesa, ule chakula unachotaka ni pesa. Vinginevyo utakula chakula unachopata tu. Hatusemi umaskini ni haramu, eti mtu akiwa hana basi anaenda motoni. Sisemi hivyo. Lakini ninachosema kwamba mtu lazima afanye jitihada ya kuitafuta elimu, atafute maisha, watoto awaache katika sehemu nzuri ya kumjua Mungu na mtume na dunia yao. Sio unaacha watoto wanajua kimoja tu, wanajua dunia, Mungu hawamjui wala dini hawaijui. Umeacha matatizo. Usije ukaacha watoto wa kuijua akhera tu, dunia waijui, umeacha matatizo. Na akhera huwezi ukaijua bila dunia. Na ndio maana hata katika dua Waislamu wenzangu tunasema Rabbana atina fi dunya hasana, Mungu tupe duniani sana, wa fil akhiratani hasana, na kesho akhera tupe sana. Na mwisho kuna wakati mwema sana mwenzao anasema utuongezee na ufahamu wetu, yani utujalie tuwe na ufahamu mkubwa. Ufahamu ni kitu muhimu sana Waislamu. Hakuna mtume aliyekuwa kilaza wala swahaba kilaza hayupo, wala mwanachuoni kilaza hayupo. Sasa wewe utabaki na ububusa huo huo kilazalaza tu, maswali ya chuki chuki, ya husda, ya roho mbaya mbaya, basi yani wewe ndio hivyo tu. Na ningeshangaa kwamba mimi kama Mwaipopo nipendwe na watu wote. Kwanza ni kosa na ni haramu hata katika dini. Haifai mtu kiongozi wa dini upendwe na watu wote duniani. Ukiona unapendwa na watu wote, jitafakari, wewe ni mtu muovu sana. Hakuna mtu duniani aliyependwa. Mtume hajapendwa na watu wote na wema wake wote, lakini watu walimchukia. Huyo Mungu mpaka leo anayetupa riziki, lakini hatumtaki. Leo hii Mungu ukiangalia wahalifu na wema, wahalifu ni wengi kuliko Mungu, ni kuliko watu wema. Kuonesha huyo Mungu anatupa riziki ya bure, wala hatumpi rushwa yoyote. Na kuingia msikitini unaingia kusali bure, wala hakuna hela yoyote unaotoa, wala gharama yoyote utoi, hata shilingi utoi na uingii. Lakini ukiambiwa mwanamuziki yuko anapiga hoteli hii au anapiga holi hili, kiingilio 50,000 unazikusanya na unaingia kwa gharama yote utaingia. Sasa uone kama mwanadamu hana akili. Msikitini kuingia ni free of charge, hakuna malipo. Lakini mpira utacheza stadium, ataingia kwa gharama yote na kusali asali. Juzi zimecheza timu za mpira, kuna watu hawakusali, magharibi imewapita, Isha imewapita, wako mpilani. Sasa uone kwamba sisi tuna matatizo, hata Mungu mwenyewe tumkubali. Kwa hiyo na wataalamu wa saikolojia wanasema ukiona kiongozi anasifiwa sana akajitafakari, huyo sio kiongozi, ni tatizo. Ukiona kiongozi anasifiwa sana, sio sifa ya kiongozi, ni kuchukiwa na kupingwa, kwa sababu maamuzi ya kiongozi ni maumivu ya wale anaoongoza. Maamuzi ya kiongozi akiyasimamia kwa haki na busara, wallahi billahi, ni maumivu kwa wale wanaoongoza. Na popote ukiona kiongozi anasema ukweli, lazima achukiwe, kwa sababu msema ukweli ni mpenzi wa Mungu, sio mpenzi wa watu. Lazima Mungu atampenda, wanadamu watamchukia, kwa sababu wanadamu wengi ni waovu kuliko wema. Watampendaje mtu mkweli? Na ndio maana unaona watu kama kina Gaddafi wameuawa kinyama, kina Saddam Hussein wamenyongwa kwa kudhulumiwa, sababu walikuwa ni watu wema wa kweli, wanasimamia nchi zao kwa dhati na uchungu na yakini, na walikuwa ni wa kweli. Kina Alhaji Idi Amin Dada hawakukubali watu wao waonewe, wameondolewa, wamenyongwa, wameuawa kinyama. Hiyo kwanza. La pili nimepokea shukrani hapa, kama nilivyosema kwamba watu wengi wanafikiri kwamba tunaposema uchawi wanafikiri uchawi ni mazingaombwe. Mazingaombwe ni kitu kingine, uchawi ni kitu kingine. Mazingaombwe hayana madhara. Mazingaombwe ni kiini macho tu, au ni mchezo tu wa kisayansi. Hapa naweza nikaivunja hii kalamu, baadaye nikaitafuna nikatema, imejiunga, iko hivi. Kumbe ni mchezo tu nimekufanyia, nimefanya tu sanii fulani, wako na kama naivunja, ukafikiri nimevunja peni, kumbe sikuvunja. Ndio mazingaombwe. Sasa uchawi si mazingaombwe. Uchawi ni kazi ya shetani. Una uwezo wa kuharibu system nzima ya maisha yako yote. Kuna bwana mmoja hapa amenikumbusha, yeye tulikutana naye Arusha mjini. Sikiliza kisa hiki. Unajua mimi sipendi kuzungumza vitu kwa ubabaishaji. Mngekuwa mnanisikiliza Waislamu wenzangu, hata msikuwa Waislamu, wallahi bila mngepata faida kubwa sana, kubwa sana. Huyu kijana niliwahi kumkuta Arusha. Ni kijana mmoja alikuwa handsome boy. Ukimwangalia ni yuko handsome, kijana mzuri sana. Kijana hasa mtanashati. Alafu ana masters na alikuwa anafanya kazi benki moja pale Arusha. Huyu kijana alikuwa na maisha mazuri na mke wake. Wallahi kama ananisikia na Mungu nisaidie. Ameoa mwanamke mzuri. Huyu kijana asili yake ni Tabora, mkewe ni mtoto wa Arusha. Wamejenga nyumba ya kwanza na mke wake. Wamejenga nyumba ya pili na mke wake. Wamezaa watoto watatu na mke wake. Yule kijana alikuwa na daladala mbili Arusha. Alikuwa na gari ya kutembelea na mkewe gari ya kutembelea. Sikiliza nikueleze ushirikina unavyoharibu maisha ya watu. Watu wengi wanafikiri maisha yao sio maskini ni mpango wa Mungu. Sio wa Mungu. Tusimsingizie Mungu bwana. Ndio maana Mungu ametupa akili, na atakayeulizwa siku ya kiyama ni mwanadamu, sio mnyama. Kwa sababu kapewa mwongozo na akili. Na ndio maana Mungu katika vitu vyote atasamehe kiyama, lakini dhambi ya toba ya uchawi na ushirikina, ndugu yangu Muislamu, hivi vitu viache. Kama unavifanya viache mara moja, ni vibaya. Huyu bwana alifanyiwa husuda na kijicho kazini, akaenda huyu kijana kazi akapoteza. Ikaenda huyu kijana akauza gari yake ya kwanza daladala, mambo yakaanza kuharibika. Akauza daladala ya pili, mambo yameharibika. Akauza nyumba, mambo yameharibika. Na kwa pia na nyumba Arusha ina gharama, na hakuwa sio mabanda, nyumba sasa imekwenda. Akauza kila kitu, kila kitu, ikabaki nyumba anayokaa yeye na mke wake. Imekwenda, akaja mtu mmoja akamwambia, bwana, kuna biashara ya madini Mererani, tukipata milioni 100 200 tukizungusha ndani ya miezi 6 hatukosi B2 B3. La, yule jamaa kaona kazi ndio kweli bwana, yeye uza nyumba, akauza na nyumba ile akamalizia. Wakaenda kupanga, akalipa kodi ya mwaka akapanga. Mtu aliyozoea maisha bwana, anakula milo mitatu, hali mboga moja, huyu anakula mboga 4. Mimi na wewe tunakula mboga moja, huyu hali mboga moja, na alikuwa amezoea kula anachotaka. Asubuhi anapokula mkate lazima apige Blue Band. Wewe unakula muogo hata Blue Band hauna. Na mimi nashindia mahindi hata Blue Band haina. Huyu kijana Mungu akamjalia akaenda Mererani. Akafanya hangaika kula, akahangaika, akahangaika, akapata madini. Walipokuja huku akazulumiwa yote, akaenda na maji. Kazulumiwa mzigo wote. Wallahi huyu kijana alichanganyikiwa akataka kujinyonga. Ushirikina huo. Huyu kijana amehangaika, amekwenda sehemu nyingi sana Sehemu huku na huku amehangaika. Mungu akajalia akanisikia, nimefika mimi Arusha. Niko kwenye redio moja pale Arusha mjini, nazungumzia madhara na dalili za mtu aliyeathiriwa na shetani. Naomba mnisikilize kwa makini, sizungumzi hivi ili kukushawishi uje kwangu. Sasa kuna baadhi ya watu ukizungumza kila siku waongo hawa wanataka niende kwake. Sizungumzi ili wewe uje kwangu. Ninazungumza ni jambo la kweli. Huyu bwana alivyonisikia mimi alikuja kwangu. Alipokuja kwangu huyu bwana akaniomba mimi niweze kumsikiliza. Lakini katika wanawake yule mwanamke ni jasiri. Mwanamke yule bwana alikuwa ameoa mke kweli kweli, ni mama wa Kiarusha. Binti yule alikuwa jasiri, ananiambia shekhe, mume wangu tumepita milima na mabonde, hata iwe nini, anasema baba ndio anayetulisha mimi na mume wangu, lakini mimi simwache, nilichukua ahadi mbele ya Mungu, sintomwacha kwa shida na kwa raha. Alipokuwa na pesa tulikuwa tunakula wote. Na hii ndio nataka niwaambie wanaume, mnapokuwa na pesa kuleni na wake zenu. Mnapokuwa na maisha kuleni na wake zenu, ili mnapoharibikiwa maisha mkasote na wake zenu. Acheni tabia ya kipuuzi ya kishamba. Umepata mahela unaenda kula na kimada nje, ukipata matatizo unakuja kumletea jasho chafu mkeo. Ni uzuzu na ni ujinga wa maisha na ni ushamba wa maisha. Huyu bwana baada ya kufika mimi, kumbe yule bwana amefanywa ushirikina, ana jini moja anaitwa jini mahaba. Na kuelezeni kitu kilichotokea kipo. Mungu akaja bwana alipofika, wallahi mimi nilivyomgusa tuna yale mafuta tap. Yule bwana alikula mweleka mle ndani. Nilikuwa nimefikia hoteli moja. Baada ya kuanguka tukamuuliza wewe jini gani? Yule bwana akasema ni jini mahaba, nilimuingia na ndio namharibia maisha na nilitumwa na siwezi kutoka, nikienda takaporudi nitauawa. Pale ndio palikuwa pazuri na patamu. Tukamwambia toka jini, jini akasema sitoki. Toka, alikataa kata kata jini. Lakini Mungu alijalia yule bwana tulimpa mafuta chupa 15 ndio alizokwenda kutumia. Wallahi na hapa Mungu ni shahidi. Yule bwana baada ya kwenda kumaliza zile chupa 15 kuzitumia, anakuwa anapaka asubuhi na jioni, anapaka asubuhi na jioni, anapaka asubuhi na jioni. Baadhi ya nguo tuambia fulia nayo mafuta, anapaka asubuhi na jioni, ukifua nguo weka. Yule bwana, ndugu zangu Waislamu, kisa kilichotokea Arusha ni kama kisa cha Ayubu na familia yake na mali zake. Yule bwana anabakiza kama chupa 4 3 hivi kumtumia. Yule bwana anasema mwenyewe, anambia Sheikh Mwaipopo, kwanza nimepigiwa simu na yule bwana aliyenidhulumu madini yangu, kaniambia ananiletea pesa yangu chini ya milioni 300. Wallahi sikuamini mimi. Sikuamini. Akaniambia bwana, sasa hivi naona mambo yangu yote yameanza kufunguka. Nilikuwa nimeweka bondi kiwanja changu hapa Arusha tayari kimeisha rudi. Yule bwana baada ya kuletewa ile hela yake milioni 300, ndugu zangu Waislamu, haya maneno naeleza, muamini Mwenyezi Mungu. Muamini Mwenyezi. Na yule bwana bahati mbaya au bahati nzuri, yeye alikuwa ni Mkristo. Angekuwa ni Muislamu, watu wangesema kampanga Muislamu mwenzake, lakini yule bwana alikuwa ni Mlutherani, ni Mkristo wa dhehebu la Kilutherani. Yule kijana, mimi na Mungu ni shahidi, aliniletea milioni 15 cash money. Na akaniambia, shehe, ukitaka chagua nikuchukulie eneo lolote hapa Arusha uishi, tuwe mimi na wewe kama ndugu, mimi niwe kama mdogo wako. Nikamwambia hapana, ulichotoa kwa hiari yako kimetosha na Mungu atakufungulia mambo yako. Yule kijana maisha yake sasa hivi safi, yani safi kuliko hata alivyokuwa mwanzo. Watoto wanasoma shule za nzuri, maisha yake ukimkuta amenona ameiva. Nini? Shetani na uchawi unavurugia watu maisha. Uchawi. Acha hilo, nakupeni leo visa. Nakupeni leo visa. Mama mmoja ametoka London kanifata hapa Tanzania. Ameolewa na mzungu. Huyu mama asili yake ni Kongo, Kinshasa. Wameishi na mzungu miaka yote. Kwanza hawakupata mtoto. Jambo la pili, yule mama huyu mzungu katika kuishi naye kote, maisha yao mwanzo yalikuwa mazuri, ikafikia mzungu akapigwa chini kazi, ikafikia yule mama naye kazi akawa hana, ikafikia sehemu yule na mama na yule mzungu ikawa ni migogoro kila siku. Kila siku. Mama yule tukachati naye kwenye mtandao, nikamwambia njoo Tanzania. Akasema shehe, nitakujaje? Mimi hali ni ngumu. Ikalazimika yule mama kwanza nimtumie mafuta huko huko. Nakumbuka yule mama alituma paundi 200 kwa sababu kutuma mafuta nje kwa DHL Karibuni paundi 100 na kitu. Alituma paundi 200. Nakumbuka mimi nilichukua paundi kama 50, pesa iliyobaki nikakata kibali cha kutumia ile dawa zake, nikamtumia na mafuta kwenye DHL. Yule mama ametumia mafuta siku 5, alishangaa kazi, amerejeshwa kazini. Mumewe alikuwa anafanya kazi airport, mume wake karudishwa kazini. Yeye mama alikuwa anafanya kazi ananiambia kwenye supermarket kubwa pale Uingereza, London, karudishwa kazini. Mambo yote, pesa yao yote walikuwa imesimamishwa, mishahara yao yote wamepatiwa. Yule mama alikuja, na baada ya kufika Tanzania, na ukitaka kama unataka hata picha zake ninazo, nikakurusha, lakini siwezi kutoa aibu ya mtu, ni dhambi, lakini ninazo mpaka picha zake tumpiga naye tukiwa Dar es Salaam Tanzania, ninazo. Ni dhambi kuzitoa picha zake, haifai, ni haramu kueleza aibu za mtu alafu kunasema mtu mwenyewe ni huyo hapa, haifai katika dini yetu, na ni haramu kutoa aibu za watu na huku kuwataja majina. Hii naeleza ili watu wapate ibra. Yule mama bahati nzuri alikuja, tukashiriki naye chakula cha mchana, chakula cha jioni, tukafanya matembezi naye mazungumzo makubwa, tukamhudumia huduma yetu. Yule mama amerudi London, mambo safi. Ninachozungumza Waislamu, nataka nikuhamisheni kwamba uchawi uko na ushirikina unaweza. Dada mmoja Morogoro, kaulizeni Morogoro, kaja kwangu yule mama na alileta shukrani kubwa. Ni binti kutoka Kigoma na mumewe kutoka Kigoma, alikuwa chuo kikuu cha Kiislamu pale MUM anasoma. Mumewe anasoma pale. Yule mama amezaa na mumewe mtoto mmoja, ameenda kupima hospitali Kiboni 3 Morogoro, amekutwa na ukimwi. Yule mama alikuja kwangu na mumewe, na mumewe akasema mimi ndio mume wake wa kwanza, huyu binti nimembikiri mimi. Ashakumsi matusi, natumia lugha hiyo watu waelewe. Nikamuuliza mama, ulishawahi kuzini? Akakataa. Kijana, sasa mimi sina ukimwi, ukimwi na mke wangu na vipimo vyote vinaonesha. Nataka watu wajue kuna maradhi yanayotokana na shetani na maradhi ambayo ni maradhi ya mpango wa Mungu. Lakini mengi maradhi dunia hii ni maradhi ya kishetani. Unaweza ukapata kisukari cha shetani cha ushirikina, presha ya ushirikina, ukimwi wa ushirikina. Utakula dawa, utatibiwa hospitali zote mpaka India utakwenda, lakini maradhi hayapati nafuu, wala mwili wako haupati nafuu, wala maungo yako wala maisha yako hayabadiliki, yako pale pale kwenye mateso. Sasa huyu mama alivyokuja kwangu Morogoro, kumbe mama ana jini mahaba. Nilivyomshika alikula mweleka, jini mahaba akatoka, mama mzima mpaka kesho, hana ukimwi wala ukimini. Tunapozungumza humu, ndugu zanguni, tusionekane ni watu tunaopiga propaganda. Tumeona mengi, tunawatibu watu wengi ndani ya nchi na nje ya nchi. Hatuzungumzi ili tukushawishi uje, la, tunazungumza ili watu wajue kokote utakakotaka kwenda nenda, lakini ujue kwamba matatizo yapo. Ndugu zanguni, namba zetu za simu ziko hapo chini, unaweza ukatupigia muda wote. Dawa zetu tunatuma kwa DHL duniani popote. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Naomba niishie hapa. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.